الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين Muhammad صل على Muhammad وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الله عز وجل في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وقال عز من قائل: ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وقال أمير المؤمنين عليه أفضل الصلاة والسلام: يطير المرء بهمته كما يطير الطائر بجناحيه. صدق الله العلي العظيم وصدق مولانا أمير المؤمنين عليه السلام. Huu mfululizo tutakaoenda nao siku kadhaa katika Jumamosi na Jumapili, kisha turudi katika darsa zetu za msingi, utakuwa unahusu kichwa cha habari, kichwa cha mada kinachosema mafanikio na faraja katika maisha. Mafanikio ni jambo liko wazi maana yake. Faraja nimekusudia kile kinachoitwa katika lugha ya Kiarabu as-saada au happiness katika lugha ya Kiingereza. Na hii ni kwa sababu binadamu wote katika mbio zao wanakimbilia kupata mafanikio na kupata faraja. Haya ndio majibu ya mukhtasar kwa mtu yeyote yule. Kwa nini unakwenda mbio kutafuta elimu? Kwa nini unakwenda mbio kutafuta mali? Kwa nini unakwenda mbio kutafuta gari nzuri, mke mzuri unayempenda, au mume mzuri ikiwa wewe ni mwanamke? Kwa nini watu wanafanya tafiti mbalimbali kuendeleza miundombinu ya usafirishaji, ya mawasiliano, ya majengo na mfano wake? Ni kwa sababu wanataka mafanikio na hatimaye wapate saada, yani faraja katika maisha yao. Kwa hivyo sote tunakubaliana hilo, na ndiyo hamu yetu kubwa katika maisha haya. Hakuna asiyetaka mafanikio, hakuna asiyetaka faraja, bali ndiyo kilele cha malengo. Lakini suali la msingi ni kwamba, je, binadamu wote wanakubaliana kwamba faraja inapatikana vipi? Njia za kuiendea ile faraja, njia za kuendea mafanikio, alfalah, annajah, binadamu wote wanakubaliana? Taban wanatofautiana. Wanadini wana mtazamo wao, masekularisti, watu wanaotenganisha dini na maisha, na wao pia wana mtizamo wao katika hilo. Labda tutaje haraka haraka mitazamo mitatu. Mtazamo wa kwanza ni kwamba mtu ukipata venye kurahisisha maisha, ukipata mali, ukipata cheo, ukipata elimu kubwa, ukipata mke mzuri, ukipata nyumba nzuri, kipando kizuri, mji umepambika vizuri, mazingira ya afya yanakuwa ni mazuri zaidi, Kuna watu ambao maana ya mafanikio ni kupata hivi: upate fedha, ni tajiri mkubwa, cheo, nafasi na heshima katika jamii, na hata maendeleo kwao yana maana hiyo pia. Na hawa kwa bahati mbaya ni wengi sana duniani wanaoamini kwamba mafanikio ni hayo. Ataua, ataiba, atapokonya, atalaghai, si hoja. Hoja ni kwamba na yeye atafikia pale ambapo wamefikia wale anaotamani kuishi maisha kama yao. Huu ni mtazamo wa kwanza. Mtazamo wa pili kuhusu mafanikio ni ule wa watu walioipiga teke dunia. Kuvaa vizuri kwake si muhimu. Nyumba maridadi ya kisasa, mahala angeweza kutumia 100,000 anatumia 3 kwa sababu anataka umaridadi, si muhimu kwake. Gharama za ziada hazitaki. Yeye anachokitaka ni akhira, na anasema ameipa nyongo dunia. Sampuli ya watu hawa wapo. Si kwamba hawezi kula vizuri, si kwamba hawezi kuwa na nyumba maridadi, si kwamba hawezi kuvaa vizuri, vyote anaviweza, lakini imani yake ni kwamba kuvifanya hivyo ni kuweka mafungamano makubwa na dunia, na jambo hilo halitakiwi. Kinachotakiwa ni kufungamana na akhira. Mafanikio ya kweli na faraja yako peponi. Huu ni mtazamo wanao baadhi ya binadamu, hasa wanadini wakiwemo Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Na kweli hupotosha baadhi ya mafuhumu kama vile zuhdi, wakaielewa zuhudi maana yake pia ni hiyo. Historia ya Uislamu imeshuhudia watu sampuli hii na inaendelea kushuhudia. Mtizamo sahihi ni watatu, unaoamini kwamba dunia ni yetu na akhera ni yetu, na kwamba ni makosa kuamini kwamba mafanikio yanahusiana na vitu material tu vya kimaada au vitu vya kiroho tu, ni makosa. Ulimwengu wa kimagharibi umeambatanisha mafanikio na vitu hivyo, na ndiyo maana maendeleo yanapimwa kwa vigezo hivyo pia. Ulimwengu wa Kiislamu una sehemu kubwa bado ya kudanganyana, kwa sababu dhana ya secularism, ilmania au almania, imeingia kwa kasi vile vile katika jamii zetu, kiasi kwamba mtu anaamini kwamba dini ni kuwajibika tu na kupata tabu kwa kipindi fulani kwa ajili ya Mungu, na mara nyingine eneo maalumu, kisha baada ya pale dunia sasa ndio inaweza kukupa faraja na inaweza kukupa mafanikio. Sasa sote tunafahamu kwamba dunia inatakiwa kwa ajili ya kutengeneza akhera, na huu ni utangulizi, sitaki turefushe, lakini tusaidiwe tu na aya mbili katika hilo, mbili tatu, alafu tuweze kwenda mbele. Mungu anatufunza kwamba vile vizuri anayestahiki wa kwanza ni yule anayemwamini, yule ambaye anafanya kwa ajili ya akhira ndio anayestahiki dunia na kupendeza zaidi kuliko mwingine, kwa sababu amekubali kuwa khalifa wa kweli wa Mungu. Na hili neno khalifa tunahitajia sana kulizungumza huko mbeleni. Kwa hivyo Mungu aliposema qul man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi, ni nani aliyeharamisha pambo au mapambo ya Mungu aliyoyatoa kwa ajili ya waja wake? Neno ibad linatumika mara nyingi kwa maana ya mja mtiifu kwa Mungu. Kwa mapambo ameyatoa kwa ajili ya hao waja wake. Wat-tayyibati min arrizq, na riziki nzuri nzuri, Riziki nzuri haina maana ya chakula au pesa tu, bali kila kinachofaa kuitwa kuwa ni riziki. Kwa hivyo kumbe riziki nzuri nzuri nzangu mimi na wewe ambao tumekubali kuwa waja wa Mungu. Wat-tayyibati min ar-rizq qul hiya lilladhina amanu fil hayati ad-dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Waambie kwamba hizo riziki nzuri nzuri, tayyibati min ar-rizq, lakini vile vile zina, mapambo ni maalumu kwa wale walioamini, waliomwamini Mwenyezi Mungu. Tabaan watashiriki na wasiomwamini. Na middu haulai wa haulai min atai rabbik, anawapa. Lakini mwenye kustahiki zaidi ni yule anayemsikiliza na kumfuata yule muumba wa riziki na neema zote zile na yale mapambo. Kwa hivyo si nafasi yako wewe kuziweka nyuma.